Hello everyone, again it's your boy Chapesa nikiripoti kutoka pande za New York na kupa story inayomuhusu Burna Boy. Leo imedhihirishwa kwamba leo ni Burna Boy Day. Kwa hiyo kila mwezi wa tatu tarehe 2 itakuwa ni Burna Boy Day pale Boston, mjini Boston, state ya Boston. Kwanza sasa hivi amepewa siku official kwamba watu hawatoenda kazi, watu hawatofanya, hawatoenda shule. Itakuwa ni siku tu ya kusherekea Burna Boy, na ameambiwa kila tarehe 2 ya mwezi wa tatu anatakiwa awe anafika pale ili kuja kuwapa watu burudani. Akipewa sifa kedekede na yule mwanadada ambaye ni City Council, City District, City Councilor wa Boston hapo, akidhihirisha hiyo siku na akimkabidhi zile shahada zake za hiyo siku official kuwa ni siku kwamba watu hawatakuwa wanafanya kazi na pia watu watakuwa hawaendi kazini, ni kwa ajili ya kusherekea. Jamaa anaipeperusha vizuri bendera ya Afrika. Hizo ndo sifa alopewa pale na Nigeria, ila tuangalie sana jinsi gani tutakavyoweza kupata baadhi ya wasanii wetu nao wakawa waende nje wakapate vitu vizuri kama hivyo ili kuitangaza East Africa. Ikiwa mpaka sasa hivi nchini Tanzania watu wanagombania kuwa na arena, bado watu wanagombania Diamond apewe njia, street ambayo itaandikwa jina lake liitwe Diamond, angalau iwe ni heshima aloitendea Bongo Flava. Batuku Burna Boy akiweka ufalme kwenye nchi za nje na akionesha yeye ni nani. That's all I had. Ni habari njema kwa tasnia ya bongo, ya entertainment.